Mlinzi wetu wa lango, hamjambo?
Hatujambo mwalimu.
Nashukuru tumerejea wote shuleni na nataka tufanye kazi kwa pamoja. Mlinzi wetu wa shule, naomba ushirikiane nasi, uangalie wanafunzi watakapoenda nyumbani. Usiruhusu mwanafunzi yoyote kutoka shuleni pindi kinapoendelea. Sawa mlinzi? Nakaribisha sana, tafadhali naomba useme jambo.
Jambo langu ni nakaribisha walimu, mwalimu mkuu, walimu na walimu wengine wote pamoja na wazazi na wanafunzi ambao wameingia wamerudi shuleni kwa muhula huu wa pili. Nimeona wana nidhamu, wana tabia mzuri, vile wanaendelea, sijaona jambo mbaya, na nitalinda shule kwa njia ambayo inayostahili. Asante.
Asante sana mlinzi wetu wa lango, na nawashukuru na wakaribisha katika hili shule. Tufanye kazi kwa pamoja, tuungane. Mr. Nasib, sema neno.
Naibu mwalimu mkuu na walimu na wasalimu, hamjambo.
Jambo.
Mimi nina jambo tu moja la kuwakumbusha. Tutie bidii tusaidie wanafunzi kadri ya uwezo wetu. Matokeo tuliyokuwa nayo mwaka uliopita hayakuwa mabaya, lakini aim high. At least tuweze kuwasaidia wanafunzi, at least tuwaongezee alama. Ni hayo tu mwalimu.
Asante sana Mr. Nasir. Madam Tatiana, tafadhali sema neno.
Deputy Principal, my colleagues, teachers, good morning.
Morning, madam.
My intention of this year was to cooperate and make the student that pass exam. That was only.
Thank you, madam. Mr. Lewis.
Deputy Head Teacher, my colleagues, good morning.
Morning, sir.
First, I thank the Almighty God for giving me this life. I have just only one word to talk. Let's just cooperate together, tusukume wanafunzi wetu wapite mtihani. Asante.
Asante sana Mr. Lewis. Madam Abi, tafadhali.
Yes, Deputy Principal, my fellow colleagues, and our lovely soldier, I greet you all. Good morning.
Morning, madam.
We thank the Almighty Father for enabling us to meet again this term. This being the beginning of the term, we all need cooperation from our students and enable them have good morals, and also we work as a team. Thank you.
Yes, asante. Then kuna jambo nilikuwa nataka niwaambie kama walimu wenzangu. Mwaka jana tulikuwepo na mwalimu mkuu, lakini mwaka wa leo hajawezewa. Aliweza kupewa ruhusa katika shule nyingine. Hasa kuanzia kesho tutakuwepo na mwalimu mkuu na tufanye kazi kwa pamoja. Si ndivyo walimu wenzangu?
Ndio mwalimu. Good morning, class. Why are you sitting?
Mwalimu, naomba uachane na maisha yako kabisa.
Baada ya kipindi utamtafuta. Wanafunzi wengine tuketi chini.
Wanafunzi, swali lilikuwa hivi: find x in the sawa. Na swali lilikuwa hivi: 3 raised to x plus 3 raised to x is equals to 18. Hili swali tunafanya namna hii. Ukipewa swali kama hili, kitu ya kwanza you let 3 raised to x to be y. Sawa sawa. Let 3 raised to x to be y. 3 raised to x will be y. What will be our equation? Anyone? Any trial? Yes, Zakia, stand up and speak louder, please.
It will be 8x plus y is equals to 18.
Pardon, pardon.
It will be 8x plus y is equals to 18.
Kidogo kidogo wanafunzi. Nimepata simu ya dharura kidogo. Nimepata na dharura kidogo, mke wangu ni mgonjwa, itabidi niende nyumbani, lakini hii hesabu utaanzia hapa. Ukipata 3 where 3x is, you put y. So itakuwa y plus y is equals to 18. Y plus y, what is the answer? 2y will be 18. And then you y will be what? What? 9. That is the end of our lesson. Please, let's meet tomorrow. May God bless you.
Thank you, sir.
Wow! Thank you for watching our video, and we need your support. The first support, we must like our video. Another support, make sure you subscribe our channel, Classmate Classic Kenya. Comment where is the mistake in our video.